Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa jana wakati anapumzishwa dadake Raila, namzungumzia Beryl Achieng, watu ni kama walichanganyikiwa sana. Kwa nini? So mi jana niliamua kuvuta nyuma, nikasema hii video siifanyi, yani nataka kuona watu wanasemaje kuhusu vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa na watu tofauti tofauti. 100% nina uhakika wengi waliamini kitu tofauti au vitu tofauti kutokana na yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa pale na watu mbalimbali. Why? So kulitokea confusion, na angalia mpaka sasa hivi miongoni mwa watu ambao wanakaa kwenye headline ni Winnie, Babu, Ida na Oburu. Iko hivi, acha nikupe muktasari ndio tutaizungumzia sasa kiundani zaidi. Ilianza kwa Winnie. So Winnie alimwamsha Babu kama kawaida, nduru, kelele, nini. Okay, sawa. Chap chap, walimwengu unajua waga wachelewi connect dots, wakasema kumbe Winnie bwana ame maintain kauli yake ambayo alitoa huko Mombasa kusema kwamba inabidi turudi kwa watu watuambie njia ambayo tunataka kufuata. In short namaanisha Oburu sawa ni party leader, lakini she is uncomfortable Oburu akiwa kama party leader wa ODM, na ndio kitu ambacho kinaonekana, si ndio? So kuamshwa Babu, watu waka connect dots and kilichoonekana ni kwamba bado Winnie ni kama hamtambui nani? Hamtambui Oburu. Sasa hapo hapo, yani haikukaa sana baada ya Winnie kumwamsha Babu, Ida, na kwa sababu ndo alipeaga Winnie nafasi ya kuongea, akaendelea kuongea. Ida sasa, mama sasa akaongea, akasemaje? Ndugu zangu, Oburu bado ndo anafanya nini? Anabaki kuwa ODM party leader. Sema discussion kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na ndio kitu ambacho nataka niwaeleweshe what really happened. So number one, we jua tu there is no way Ida atakosana na Winnie. Wewe jua hiyo. Eh? Number two, mama alicheza safe ndo Oburu asione kama amefanyiwa madharau, na nitakuelezea vipi, lakini kabla ya hiyo hold on kidogo, sikuwe na haraka, nitakuelewesha kila kitu, sikuwe na haraka. Before tuendelee, nina taarifa hapa ambayo nataka iwafikie team Double Updates na mtu yeyote ambaye anataka kuungana na sisi ili tusafiri pamoja. Kwa hiyo ione kwanza hii video alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo.
anampelekea shopping, amemsitiri, naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi. At least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Maggie aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Maggie, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri. Kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure. So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana. Alright, kama kawaida yangu nasema polepole ndio mwendo, kidogo kidogo yetu hii hapa tukiweka pamoja ndo dada yetu hapo atapata usaidizi, na mimi nitapambana mpaka dakika za mwisho. Najua sio rahisi, lakini nitapambana mpaka dakika za mwisho dada apate usaidizi. It's not easy, it's not easy, but again nataka pia kusema wanaume, wanaume, yaani mtu kama huyo pia unampa ujauzito alafu unakimbia kiukweli. Ai. Yaani na wanaume sometimes bwana naye tunajilet down sana bwana. Sasa mbona ufanye hivyo? Anyway, hiyo tutahakikisha inakuwa vizuri. No problem. Sasa wacha turudi hapa kwa Winnie na mamake Ida na Oburu pale na Babu Owino. So wengi wanaamini Owino Babu anataka kuchukua nafasi ya ODM. Umenielewa? Wengi wanaamini hivyo kwamba leo ikitokea kabisa kura tunapiga, watu wamejitokeza bwana, tunapiga kura, hakuna kuiba, hakuna kupendelea, hakuna kuegemea, hakuna kufanya nini, Babu Owino anachukua nafasi ya kwanza. So watu wengine pia wanaamini kwamba Babu ndo the best, Babu ndo the best. Lakini sasa ukimwangalia Winnie kwa Oburu hapana, kwa Babu tick. But sasa pale baada ya Winnie kumwamsha Babu, Oburu ilionekana kama kuna namna yani hajafanyiwa vizuri. Umenipata? Yani kama madharau fulani au kama you know, mbona. So Ida alikuja kubalance tu. Ida alikuja tu kubalance. Nataka uone utofauti ambao upo hapa. Nataka uzione kwanza hizi videos mbili ndo labda mtu ambaye hakuona aone ni kitu kipi mimi nazungumzia hapa.
Talking about unity, unity means you allow people, even those you don't like. So, Mom, I'm borrowing your time, but I want a friend of mine to just wave where he is, because he's part of us. That's my friend Babu Owino over there. Asanteni sana. Atieko.
Okay, thank you. I had not had time even to, I was still mourning Raila. Now, Mourning burial. I think with your Odingas, I don't know, but you know how we feel. So when people are urging us to do certain things, please leave us alone. Leave us for a little while, because what has just happened to us is very painful. I know the world must continue, and I know work must continue. In our family, the Odinga family, the head of the family is Dr. Oburu Odinga. Apart from the family, there's ODM, and the people of ODM have spoken. The people of ODM have spoken here. The party leader of ODM is Dr. Oburu Odinga. So those writing in the stories in the Facebook, sijui nini, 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 party leader until is Dr. Oburu Odinga. And please, let us keep it like that. Let us keep it like that for the time being. To the many friends of the family, thank you very much for being here. Jodalawa.
Alright, sasa hapo utagundua Ida anajaribu kubalance tu mambo. Anajaribu kubalance tu mambo ili ampe ile heshima nini, wewe ndo si umesikia hapo mwishoni anasema nini? Yani for the time being, yani ndo hiyo ndo picha ambayo amekutengenezea hapo. Kwa sasa hivi wacha ibaki hivyo. Umenipata sijui? Wacha ifanye nini? Wacha ibaki hivyo. So mimi hapo nampa tick Mama Ida kwa kujaribu kubalance ili Oburu naye heshima ionekane kwamba ipo. Sio kwamba mnaelewa Winnie. Winnie naye alishawaonyeshaga kwamba mimi Oburu hapana. Mimi Oburu hapana. Hata kama ndo hivyo ndugu ya babangu na mheshimu, lakini hapo kwa ODM. And nadhani the reason why anaweza kawa na shida ni kwa sababu tayari ashajua Oburu anaenda kwa Ruto. Umenipata? Oburu ni mtu ambaye tayari yuko kwa Ruto na ni team broad based. Yaani mtu kama Winnie sio mtu wa broad based. You understand? So hapo ndo shida ipo kati ya Winnie na Oburu, na hiyo ni kisiasa sasa. Umeelewa? So Ida alijaribu tu kubalance ili isikae ni kama not that sasa, kwa sababu najua kuna watu wengine watasema ai, kwani Ida tena ana support broad based? Kwani kumeendaje hapo? Sio swala la Winnie, I mean Ida kusupport broad based. Hapana, ni heshima tu itakayokuwekwa pale, but trust me, hata Winnie anachokizungumza mama anajua, Ida anajua vizuri kabisa kwamba we hapa iko hivi na hivi. Na Ida mama alijua kwamba atazungumza maneno hayo, kwa sababu waga ni vitu ambavyo wanazungumza. You understand kwamba Winnie angezungumza maneno hayo kama angekuwa against kile kitu, of course angemwambia hata mapema, wewe tu, wewe nitakupa nafasi, lakini tafadhali usinikoroge, usiseme hivyo vitu vya sui nini nini. Cheza chini. But mpaka anacheza chini inamaanisha hata Ida alikuwa anajua kwamba Winnie naye anatambua kitu kingine tofauti na kinachoendelea hapa. So hiyo ndo kitu ambacho kilifanyika. Ilikuwa hivyo, watu wasianze ku overthink nini. Ilikuwa ni kujaribu kubalance tu, mama amebalance pale, ashakuwa mtu mzima. Unaona Raila alikuwa na balance sana. Raila alikuwa na hiyo broad based yao hiyo, alikuwa hapa katikati, Sifuna wako huku, akina Joho wako huku, na ana balance mwisho wa siku na vitu vinaenda. Ndo sasa kuwa mzazi. Anyway, mambo kama haya, mtazamaji wangu, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Niambie hapa kutatokea bado vurugu or kutaendaje hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea.
Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi, kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka, itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure. So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji, kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.